Karibu tena mfuatiliaji wetu na mwanafamilia wa German TV. Kama hapo awali niliweza kuwapa taarifa juu ya msiba wa Eric Ivyo Ivyo ambaye huyu ni mchekeshaji na mwigizaji wa Bongo Movie. Na leo nipo hewani na ndugu yake au rafiki yake wa karibu wa Eric ambaye huyu ameweza kuwa naye toka Eric anaanza kuumwa mpaka umauti umeanza kumfikia. Na hapa anaeleza chanzo kamili ambacho kimemfanya Eric Ivyo Ivyo kuweza kupoteza umauti. Eric ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya vizuri sana kwenye tasnia, na kama hapo unavyoona ni ujumbe ambao Maufundi aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram kutoa taarifa juu ya kifo chake. Na hiki kifo cha Eric kimeweza kuvunja mioyo ya watu wengi sana. Na hapa naambiwa kwamba baadhi ya wasanii ambao tayari wako hewani. Hebu tumsikilize ndugu rafiki wa karibu wa Eric juu ya maelezo kamili.
Eh,
Kaumwa sana, nahisi toka ameanza kuumwa ni ana mwezi mmoja hivi na nusu nahisi.
ndio,
Aliumwa tukampeleka hospitali moja inaitwa Prani, iko Buguruni kwa Mnyamani nahisi.
ndio,
Ya, pale akapatiwa matibabu yake. Kwa hiyo tokea hapo siku kwanza tulipompeleka pale hospitali, kwa hiyo toka hapo tumempeleka pale Plani, kufika pale akaumwa, kwa hiyo tukamtibia kwa matibabu.
ndio,
Nikajaga nikaonaga hali inazidi kuwa mbaya zaidi, nikamleta kwa ndugu yake huku Kibaha hapa sehemu kunaitwa Tanita.
ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo kufika Tanita hapa ndo tumemhudumia huku na huku mpaka leo alfajiri ndo amefariki.
Sasa labda alikuwa anasumbuliwa na maradhi gani haswa?
Kikubwa zaidi ni kifua na kansa.
Kifua na kansa.
Ya, kwa sababu hiyo kansa yenyewe pia hatujaipitisha zaidi, kwa sababu juzi Ijumaa tulimpeleka pale hospitali Plani, dokta akatuandikia barua, ni hapo hapo vye nani, dokta akatuandikia barua tumpeleke Ocean Road.
Eh, ndio, ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo nilikuwa naye, tulikuwa mtu mbili tu, mimi na yeye, tukaenda zetu mpaka Ocean Road juzi Ijumaa, akakatwa nyama ya paja kwa ajili ya vipimo.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo tukaambiwa turudi tarehe 22 kwa ajili ya majibu.
ndio,
Lakini sasa ndo tarehe 22 haijafika, yeye kwa akaanza kuzidiwa jana, akanitumia klipu zake, akaniambia bwana, miguu yangu imevimba, nashindwa kutembea.
ndio. Mm.
Nikamwambia basi kesho nitakufuata asubuhi nikupeleke hospitali, ndo leo.
Sawa sawa.
Sasa kabla sijaja ndo napigiwa simu asubuhi saa 12 amefariki.
Oh, amefariki saa 12 za asubuhi.
Saa yani kafariki alfajiri maana.
Sawa sawa. Na taratibu za mazishi ziko vipi?
Sasa hapo kwenye ratiba hapo, mimi hapa niko njiani, niko mimi na Tini White na Idrisa Kupa hapa ndio tupo, yani hapa ndo tunafika kwenye msiba sasa hivi.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo nikishafika hapa ndo nitajua taratibu za mazishi zinaendelea vipi.
ndio. Sawa sawa. Na msiba hivi sasa upo sehemu gani?
Msiba upo Kibaha Tanita,
Kibaha Tanita.
umeelewa?
Ndiyo ndugu yangu.
Yani hapa msiba upo Kibaha Tanita.
Sawa, kwa mtu labda asiyefahamu tunazungumza na nani?
Okay, mimi naitwa Yoso Mashoti, ni kameramani wa Tini White, lakini pia ukitoa kameramani wa Tini White, mimi na Eric tulishafanyaga kazi tokea miaka ya 2010 huko 11 mpaka tunafika leo hii.
Ndio, ndio.
Tulikuwa kampuni moja ya Ririame Production, nilikuwa na shoot kipindi kinaitwa Vichekesho Channel 10.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu wangu sana, lakini mpaka baadaye pia ndo nikawaga na msupport kwenye kazi zake, na mimi pia ndo nilikuwa nakaa naye kwangu mpaka hii mauti amemkuta.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Mi nashukuru sana ndugu yangu kwa muda wako na asante pia kwa taarifa nzima kutupatia ndugu yangu.
Pamoja sana damu yangu.
Nashukuru sana.
Huyo ni ndugu rafiki wa karibu ambaye ameweza kuwa na Eric ivyo ivyo nyumbani kwake mpaka kuumwa kwake na umauti kuweza kumkuta. Na kama ulivyosikia kwamba Eric alikuwa anasumbuliwa tu na kifua, lakini walienda kwenye vipimo na kuambiwa kwamba ana kansa, japokuwa hawana uhakika sana kama ni kansa iliweza kumfanya umauti kuweza kumkuta. Na mimi nikwambie tu endelea kufuatilia hapa hapa German, na tutakupa updates zote ambazo zinaendelea msibani huko Kibaha.
Na nikwambie kwamba hatutoacha chochote kuwajulisha wapenzi, wafuatiliaji na mashabiki wa Eric Ivyo Ivyo nini ambacho kinaendelea nyumbani kwa kina Eric Ivyo Ivyo. Wote tunaumia kuwapoteza ndugu zetu. Niambieni tu asante na muwe na siku njema.